Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Haryson Mwakyembe ameombwa kuingilia na kutatua migogoro inayojitokeza mara kwa mara katika vyama vya ngumi za kulipwa ili kuokoa mchezo huo ambao kwa miaka mingi umekuwa na migogoro. Mwanamichezo wetu ametuandalia taarifa zaidi.
Mchezo wa ngumi wenye kuheshimika duniani, lakini kwa Tanzania imekuwa ni tofauti kubwa, kwani vyama vya michezo ndivyo hasa vilivyotajwa kushusha mchezo huo mkubwa duniani. Kufuatia migogoro hiyo inayoelezwa kuwa ni chanzo cha kuvuruga ngumi, Channel 10 imefanya mahojiano maalum na baadhi ya wadau wa mchezo huo ambao waliwahi kuwa katika vyama vya masumbwi na wengine wakiwa bado viongozi, baada tu ya kutokea tukio la kuzuiliwa kwa mabondia wawili Francis Miyeyusho pamoja na Salum Kalekwa ambao walikuwa wanasafiri kwenda kucheza mapambano ya kulipwa nje ya Tanzania. Miyeyusho na mwenzake Kalekwa walizuiliwa na chama cha ngumi za kulipwa cha TPBC kwa madai hawakuwa na vibali vya kuondoka nchini, ambapo TPBC ilipeleka barua ya zuio hilo katika Baraza la Michezo la Taifa BMT na mabondia hao kuzuiliwa kusafiri, hali iliyoleta mtafaruku kati ya viongozi na mabondia hao. Abdalla Yasini Ustadhi ni miongoni mwa viongozi wa chama cha ngumi cha kulipwa TPBO, anasema ni vyema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kuangalia matatizo hayo yanayorudisha ngumi nyuma.
Hiyo unapoleta vitu kama hivyo kuwafanyia mabondia wa Tanzania ni kwamba unakwamisha ajira yao. Sasa hili swala si tunasema mtu wa kulimaliza ni Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri ni msomi, ni mwanasheria na anajua, aite pande zote, sio kuwasikiza TPBC peke yao, wale watavutia upande wao. Sisi tupo sisi kabla ya TPBC, na TPBC ilikuwepo tangu siku nyingi, ikavunjwa kwa migogoro, ikafutwa mambo ya ndani, kesi kila siku mahakamani.
Naye mkurugenzi wa bodi ya ligi Tanzania Bara Boniface Wambura, ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa vyama vya ngumi za kulipwa, amesema serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha wachezaji wowote wanapotoka nje ya nchi ni muhimu kuwa na vibali, hivyo wasimamizi wa michezo wanapaswa kufuata sheria ili kuepuka migogoro inayoendelea.
Kawaida mwanamichezo au anaposafiri kwenda nje ya nchi lazima awe na clearance kutoka kwenye chama chenye mamlaka. Kwa hiyo of course mimi nimepita kwenye ngumi muda mrefu, sijajua utaratibu wa sasa hivi, lakini nikijaribu kufuatilia inaonekana kwamba serikali imeweka utaratibu kwamba ili bondia asafiri lazima apate clearance, lazima dokumenti zake zijulikane na anakwenda kucheza wapi na malipo yake yanakuwaje. Of course ni utaratibu mzuri kusudi inapotokea tatizo, serikali kama ndio chombo chenye mamlaka kilichosajili, iwe promoter, iwe bondia, iwe chama, iwe nani, kuna mamlaka ambayo inasajili, kuna sheria. Sheria nyingine inaweza kukupa mamlaka wewe ndio msimamizi wa michezo, sheria nyingine inaweza kukupa wewe mamlaka ya kuandikisha jina lako tu.
Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Na imani waziri atakuwa amelisikia hilo na basi huenda mchezo huo ukarudi na kurejesha heshima yake kama ilivyokuwa awali.